Karibu.
Asante. Hatimaye leo tena nimeona nuru katika macho yako. Mimi pia nilitegemea hivyo, kwa sababu nilijua lazima utakaa, utawaza na utachagua kuwa na mimi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Turi. Mungu wakati anaumba mapenzi alitengeneza pea, na ndivyo ambavyo wakati tunaumba mimi na wewe, basi ilipangwa pea yetu mimi ije kuwa hivyo, mimi na wewe milele.
Una uhakika? Oti, nimeongea na Feti. Ameniambia kila kitu. Sasa kama kuna mwanamke anakupenda, anakujali, anakupa kila kitu. Kila kitu Oti. Kuna haja gani ya wewe kuendelea kuning'ang'ania mimi?
Sio kila kitu Turi. Unajua kuna kitu watu wengi huwa hawakielewi. Watu wengi wanafikiria kwamba mapenzi ni pesa, na wala haiko hivyo. Turi, mapenzi ni kuridhiana kati ya wewe na yule mtu ambaye unakuwa naye katika mahusiano, na kuenjoy kukipata kile ambacho nakitegemea kukipata kwenye mapenzi, hasa kwenye tendo la ndoa. Kwa Fatuma haiko hivyo. Turi, acha tu niwe muwazi. Feti ni mmoja wa wanawake ambao hawajui kabisa swala zima la mapenzi. Feti hajui mwanaume anataka nini amfanyie nini. Feti hajui kunyumbulika, hajui kumshawishi mtu kwenye tendo, hajui kumtengeneza mtu akaenjoy kama kweli kufeel nafanya mapenzi. Unajua tendo la ndoa linahitaji utulivu, linahitaji uhitaji mkubwa sana, utayari wa mwili pamoja na akili. Lakini kwa Feti haiko hivyo. Feti sio mtu wa kujishughulisha kitandani. Feti ni mtu tu ambaye anataka kugeuzwa geuzwa tu kama samaki ambaye hajui wajibu wake ni nini. Kikubwa ninachokipata kwako na ninachokipata kwa Feti ni vitu viwili tofauti kabisa.
Oti, hizo ni shida zako wewe. Sasa nisikilize. Wewe ulinipa machaguo haya mawili, ila mimi nakupa chaguo moja. Uachane na mimi na Boni wangu.